Yes, ni mazoezi ya mwisho ya Mamelodi Sundowns kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, mchezo wa kwanza wa robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tayari kikosi kimesha touch the pitch, kwa maana kwamba wako uwanjani wakigusagusa mpira, lakini ndio mazoezi yanaendelea hivyo kwa kadri ambavyo inatakiwa. Kikanuni wanapaswa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, na ndio hicho kinachoendelea. Lakini waliwasili hapo jana na leo wanafanya mazoezi yao, wanaonekana wako comfortable. Awali walizungumza mwalimu wa kikosi hicho Rulani Mokwena kuwa hali ya hewa kidogo ingewapa hofu kutokana na utofauti wa hali ya hewa ya South Africa na hapa Tanzania, lakini inaonekana wamekop na mazoezi yanaendelea. Ni mchezo ambao umegusa hisia za watu wengi ambao wanafuatilia soka la Afrika kuanzia nyumbani hapa Tanzania, lakini kutokea kwao Afrika ya Kusini. Na hii ni kwa sababu ya timu ambazo zinakutana. Young Africans imefanya balaa lake katika msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho kufika mpaka fainali, lakini Mamelodi Sundowns ndio mabingwa wa AFL, African Football League. Kwa hiyo kinatazamiwa kupigwa hapa kesho kitu kizito, kwa maana mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila mmoja anatamani kuona nini ambacho kitatokea. Tayari mambo ya kiufundi yanaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mazoezi ya mwisho ya Mamelodi Sundowns wakiwa wanapasha pasha misuli, najiweka sawa. Hapo wachezaji ambao wanatajwa kukosekana katika mchezo wa kesho, lakini idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaunda kikosi hichi wanaonekana kuwa tayari, wanaonekana kuwa kamili kabisa katika maandalizi ya mwisho mwisho. Naona wachezaji ambao wanatokea ukanda wa Afrika Mashariki kina Brian Onyango, lakini pia goalkeeper timu ya taifa ya Uganda Onyango pia yupo. Naona mshambuliaji kiongozi wa kikosi hichi cha Mamelodi Sundowns akiwa na pasha pasha. Timu imekamilika, timu inaonekana iko imejiandaa na wako tayari kwa mchezo, wakionyesha kuutaka mchezo. Delegation ya watu 60 na kiingia hapa Tanzania kutokea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo huo. Kiuhalisia Mamelodi walipaswa kufanya mazoezi mida inayokaribiana na mchezo ama muda ambao mchezo utachezwa, lakini ni ngumu kutokana na hali ilivyo. Leo kuna mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo muda ambao walipaswa kufanya mazoezi ndio muda ambao mchezo wa Simba Ahly utakuwa ukiendelea. Kwa hivyo wamelazimika kufanya mazoezi katika muda wa mapema zaidi. Ukitazama kikundi hichi ambacho kiko mbele yako, pengine ndo kinaweza kawa first 11, inaweza kawa ndo kikosi cha kwanza ama baadhi yao wakawemo kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote muhimu wanaonekana hapa. Na kabla ya delegation ya jana kulikuwa kuna wachezaji 7 ambao waliwahi kuingia nchini Tanzania. Wote walikuwa wakihudumu katika mataifa yao katika michezo ya kimataifa katika international break ya FIFA. Kwa hivyo walikuwa huko wakizitumikia timu zao za taifa, lakini wameungana na kikosi na mazoezi yanaendelea. Historia yao katika soka la Afrika, licha kuwa na umri mdogo tangu kuanzishwa, ndio kitu kimoja wapo ambacho kinavutia mchezo wa kesho. Ukiangalia wanaocheza nao Young Africans wana muda mrefu kidogo tangu kuanzishwa, lakini Mamelodi wana muda mfupi na mafanikio makubwa. Wameweza kuwa washindani katika bara la Afrika.
Kocha wa kikosi hichi Rulani Mokwena akiwa anahimiza himiza vijana wake kufanya kile ambacho pengine wanakwenda kukifanya kesho katika mchezo dhidi ya Young Africans. Moja ya timu ambazo zinatajwa kuwa na benchi la ufundi kubwa ni Mamelodi Sundowns. Kit manager tu wamefikia watano, hao ni watunza vifaa peke yake. Idadi yake ni ya watu watano, kiachana na madaktari, kijumlisha na kocha, makipa na watu wengineo wanaunda benchi la ufundi. Hiyo ni mbali na viongozi, wamekuwa na benchi ambalo limesheheni kweli kweli. Nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vinachagiza mafanikio yao katika soka la Afrika hivi karibuni, lakini wamekuwa wakifanya scout ambayo inawaletea matunda kwa maana kupata vipaji ikiwemo ndani ya Afrika, lakini pia hata nje ya bara la Afrika wamekuwa waking'amua vipaji vizuri na kufanya timu yao kusheheni wachezaji ambao mahakika wenyewe wanajivunia kuwa nao kwa sababu ya matokeo ambayo wanawapatia. Kesho tunataraji kushuhudia mchezo ambao utakuwa na mvuto aina yake, mchezo ambao wa kufuatilia kwa sababu si tu nchini Tanzania lakini hata kwenye nchi yao ya Afrika Kusini wamekuwa wakitolea macho mchezo huu, kwa kitamaniwa mchezo huu kuonekana kutokana na mastaa wanaunda timu zote mbili. Young Africans wana mastaa wao ambao wameifanya timu hii kuwa na mvuto, lakini pia wameifanya kuwa timu yao na kuwa na surprise package. Lakini pia Mamelodi timu ambayo inatajwa kuwa kama timu kiongozi katika bara la Afrika kwa hivi sasa kulingana na mwenendo wao. Haya ndo tizi hilo linapigwa, tizi la mwisho mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans. Wachezaji kabambe kweli kweli. Kazi kubwa imeendelea kupigwa hapa na unaona andalizi haya ni ya mwisho mwisho. Sisi tutaendelea kukusogezea matukio yote ambayo yanachukua nafasi kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo kati ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo finali, mkondo wa kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.